Haraka upesi ni mkaribishe ndani ya Mikiki Mikiki siku hii ya Jumamosi, siku ambayo inatembea ulimwengu wa ndondi. Sugar Ray mwenyewe, karibu sana.
Asante sana.
Una raha kweli kweli ndani ya pamba yako ya Manchester United.
Timu kubwa hii.
Mnaendea taji?
Tunakaribia.
Napenda vile unaiweka, mnakaribia.
Tunakaribia.
Lakini malengo makubwa ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao.
Matumaini yako ni makubwa, lakini msipotia tahadhari tunaweza pata nafasi ya pili ama hata ya kwanza tunaweza. Japokuwa mechi zimebakia nadhani 13.
Ndio.
Nadhani ya top 4 lazima utawahi.
Inawezekana.
Itafanyika.
Hapa hapo kwa kufanyika, tuingie katika ndondi mwaka 2026. Mwanzo naona umeuanza kabisa na mashindano ya novices.
Ndio. Kawaida kila mwaka huwa tunaanza na mashindano ya novices ambayo ndio mashindano ya mabondia ambao wanachipuka, ndio wale ambao wanaanza. So ndio wale katika mabondia wote katika kila kaunti wanafanya mashindano yao, wanachagua timu ya kaunti. Halafu wakishachagua timu za kaunti, sasa timu zote za kaunti zinakuja katika mashindano ya kimataifa ambayo ndio tunayaandaa hapa Nairobi katika ukumbi wa Green Park Terminus Hall. Na leo tunachapa fainali na naweza sema kwamba mfumo wetu wa ndondi mashinani umezaa matunda kweli kweli, kwa sababu idadi ya mabondia ambao wameweza kujitokeza kushiriki katika mashindano ya mwaka huu ni wengi zaidi. Tulikuwa na mabondia 163 wanaume na mabondia 11 wanawake.
Ndio.
So kwa jumla tulikuwa na mabondia 178 ambao walijitokeza kuwakilisha kaunti mbalimbali, na leo ndio tunatinga mashindano na tunatarajia kwamba ushindani utakuwa mkali sana, kwa sababu mashindano ambayo nimeona jana, semi finali na quarter finali, yalikuwa mashindano makali sana na vijana wamejituma kweli kweli, na nadhani ni nafasi nzuri sana wao kuja hapa Nairobi kuweza kujipima na mabondia kutoka kaunti mbalimbali, na nadhani hata wale ambao pengine wameweza kupoteza hawakufaulu kupata ushindi, na wataweza kwenda nyumbani wanoe makali zaidi na warudi wakiwa katika hali shwari zaidi mwaka ujao, na inshallah waweze kufaulu waende katika kiwango cha pili, na kiwango cha pili kinaitwa intermediate.
Ndio.
Na mashindano hayo intermediate tutayafanya mwaka huu mwezi huu mwisho kuanzia tarehe 26 hadi 28 itakuwa maeneo ya Thika. So hayo ndio itakuwa mashindano ya pili ya kalenda ya BFK. Halafu kutoka hapo sasa ndio tutaenda kwa magwiji ambao ni Kenya Open, itakuwa mwezi wa tatu kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14 hapa Nairobi, nadhani ukumbi wa Charter Hall. Halafu kutoka hapo sasa tunachagua timu ya taifa. Ukishinda Kenya Open wewe ni bingwa wa taifa. Kwa hivyo hayo ndio mashindano matatu ya kwanza ambayo utakuwa nayo msimu huu. Halafu kutoka hapo sasa ndio tuanza mashindano ya kimataifa kidogo. Unajua kidogo katika ndondi kuna mashirika mawili ambayo yanasimamia mchezo huo duniani.
Ndio.
Kuna World Boxing na kuna IBA. Na katika mwezi wa 4 kuna mashindano ya World Cup ambayo itafanyika Brazil. So timu wale ambao watashinda Kenya Open ambayo itafanyika mwezi wa 3, tunatarajia kwamba wataweza kuwa kwenye timu ya taifa, na mashindano ya kwanza ambayo timu ya taifa itaweza kushiriki itakuwa ni mashindano hayo ya Brazil ambayo ni ya World Cup na itakuwa inaandaliwa na shirikisho la World Boxing. Na World Boxing pengine ni kujuze, ndio wale ambao watakuwa wanaandaa mashindano ya Olimpiki ya 2028 kule Los Angeles.
Ndio. Hao ndio wanasimamia kabisa.
Hao ndio wanasimamia kabisa.
Na mwaka jana mkishiriki haya mashindano katika ukumbi wa uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, mliofunga mwaka kistarehe.
Mwaka uliopita ulikuwa kufana sana kwa sababu tulifanya mashindano haya na ilikuwa ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu baada ya miaka zaidi ya 20 Kenya tuliweza kuandaa mashindano, kwa sababu hatukuwa tumeandaa mashindano yote kimataifa kwa kipindi cha miaka 20.
Ndio.
Na tulipoandaa mashindano haya, nadhani kiwango ambacho tuliweza kuweka pale kilikuwa cha juu zaidi, kwa sababu hata wageni wetu ambao walikuja kushiriki walihisi ya kwamba ni kama mashindano haya yalikuwa ni ya Afrika nzima, na yalikuwa tu ni ya Zone 3 ambayo iko na mataifa 18, na kati ya hayo mataifa 18 mataifa 10 yaliweza kuja kushiriki, na nadhani mashindano yenyewe yalikuwa na ushindani mzuri, na idadi ya mabondia ambao waliweza kujitokeza ilikuwa ni ya juu sana, na nadhani yalikuwa ya mashindano ya kufana sana, na kama shirikisho ambalo linaandaa mchezo wa ndondi hapa nchini tunajivunia ya kwamba tuliweza kuandaa mashindano makali sana, na wale wenzetu kutoka Afrika wanazidi kututia moyo kwamba tuweze kuandaa mashindano ya Afrika nzima hapa Kenya, kwa sababu ukumbi tuliofanya mashindano yale pale Kasarani waliukubali zaidi, kwa sababu walikuwa wanasema ni world class.
Kimataifa kabisa.
World class kabisa. So nadhani ilikuwa ni jambo la maana. Alafu kidogo matokeo, licha ya kwamba hatukuweza kutoa ubingwa, tulipata namba 2, lakini ushindani ambao tuliweza kutoa pale ulikuwa mzuri, mabondia wetu walijituma. Tulipata nishani nyingi, japokuwa pengine nilitarajia pengine dhahabu zingekuwa nyingi kuliko zile ambazo tulizopata, lakini wale wenzetu wa DRC nawapa kongole kwa sababu walijituma zaidi.
Ndio.
Wao ndio walikuwa bingwa mtetezi na waliweza kutetea taji lao. Sisi tulikuwa mwaka uliopita, mwaka huo wa mbeleni mashindano yalipokuwa yameandaliwa, tulikuwa tumemaliza namba ya pili, na hapana, tulikuwa namba ya tatu kwa sababu kashindana mashindano ya Afrika, Morocco walikuwa namba 1, DRC alafu Kenya.
Namba ya tatu. Ndio.
Kwa sababu katika mashindano hayo nadhani wale wenzetu wa Morocco waliweza kujituma zaidi na wakaweza kuwashinda DRC wakiwa nyumbani, na ilikuwa wakati mwingine mpaka vurugu inatokea pale kwa sababu DRC walikuwa wametarajia kwamba wataweza kutoa ushindi, lakini bahati mbaya haikuwezekana.
Ndio.
Wale Waarabu waliweza kutunukiwa ushindi na nadhani ni jambo la kujivunia. Alafu baada ya hapa, najua mashindano haya pia yalikuwa ni kama maandalizi kwetu, kwa sababu kulikuwa na mashindano ya dunia ambayo pia tulienda Dubai, na katika mashindano haya ya dunia nadhani kwa mara ya kwanza nilijihisi nina furaha sana, kwa sababu tulienda katika mashindano ya dunia na tukaweza kufanya vizuri sana.
Ndio.
Timu ambayo tuliweza kutuma kule ilikuwa ni timu mpya. Tulikuwa na mabondia 13, na katika hao mabondia 13 wanane walikuwa wanacheza wanawakilisha Kenya kwa mara ya kwanza, kuonesha kwamba kikosi kimebadilika. Wale wakongwe kama wale rafiki zako akina Nick waliweza, Komanda alianza kuondoka kwa sababu ya umri, na wengine pia kadhaa kina Joy.
Ndio komanda.
Kwa hivyo kikosi kidogo kinazidi kuimarika, vijana chipukizi wanaweza kujitokeza na wanafanya vizuri zaidi. Kati ya mabondia hao wanane na kuambia kuna mabondia wawili ambao waliweza kucheza hadi nafasi ya 16 bora, na mashindano hayo yalikuwa na hela nzuri kweli kweli, kwa sababu yule ambaye alikuwa anapata dhahabu alikuwa anapata 300,000, dola 300,000.
Ndio.
Alafu yule ampata nafasi ya pili alikuwa anapata dola 150,000. Alafu bronze alikuwa anapata dola 75,000. Alafu ukifika katika 8 bora quarter finals ulikuwa unapata dola 10,000. Na bondia wetu mmoja aliweza kufika katika kiwango hicho cha quarter finals, Robert Okaka katika uzani wa light heavyweight, na akaweza kupata zawadi yake ya dola 10,000.
Ndio. Akarudi nyumbani ki heavyweight. Inaridhisha kweli kweli.
Iliridhisha sana kwa sababu kwa mashindano ambayo yalikuwa yamefanyika hapo awali tulikuwa tunaenda katika mashindano haya na unapata hatupati ushindi. Lakini kwa mara ya kwanza ilikuwa kila siku kuna Mkenya anashinda. Hata Mkongo ambayo sasa kwa sasa unajua Shafi Bakari ndio ana uzoefu zaidi sasa kwa timu.
Ndio, kwenye timu.
Na nilifurahi sana kwa mara ya kwanza alipata ushindi katika mashindano ya dunia ambayo ilikuwa ni jambo la kujivunia. Vile vile pia kuna hawa vijana chipukizi na kuambia ambao kidogo naona wanaleta msisimko kweli kweli, kwa sababu ukiwa ndio mara ya kwanza ambao unawakilisha taifa alafu unaenda katika mashindano makubwa zaidi ya World Championship na unaweza kufika katika raundi ya 16 bora. Nakumbuka mashindano mengi yalikuwa na 64 bora.
Ni safari ndefu kwenda hata robo finali.
Ni safari kabla uende kupata hizo hela ni lazima umepigana sana ndio ukaweza kufika kwenye pesa, lakini nadhani walikuwa wamejituma vilivyo, walijiandaa vizuri, na pia katika kidogo pia nadhani pia katika mashindano kama yale wapinzani ambao unapatana nao pia wana uzoefu mkubwa, na nadhani hiyo ndio kidogo na wazidi maarifa.
Umehema.
Lakini hapo pia nasema makocha wetu itabidi wafanye kazi ya ziada kuona ya kwamba wanajaribu kuinua viwango vya wachezaji wetu hivi kwamba tukienda katika mashindano hata hayo ya dunia tunaweza kutoa ushindani na tukaweza hata kufika, kwa sababu sasa kama tunafika kwa 8 bora tukaribie kwa 4 bora.
Ndio.
Ukifika kwa 4 bora hapo kuna silver, kwa sababu ukifika unajua katika no, kuna shaba, kwa sababu ukifika ndondi huwa ina shaba mbili.
Kuna shaba.
So unajua ukipigana pande hii na pande hii, alafu ndio wenye finali kunapata gold na silver, alafu semi finalist wote wanapata bronze. Kwa hivyo kidogo nadhani hatuko mbali, Lakini imechukua muda na pengine sisemi ya kwamba tumefika, lakini naona tunaelekea kufika.
Ah. Tunaelekea kufika.
Kuna pahali tumepiga hatua kubwa na tunaelekea pahali ambapo tutakuwa tunaenda katika mashindano pengine hapa barani Afrika, na tunasema ya kwamba tuna uhakika wa kurudi na nishani nzito zile, na nikiongelea nzito naongelea dhahabu na fedha, na hiyo ni kufika katika mwisho wa yale mashindano, kwa sababu ushindani ambao wenzetu wanatoa kwa sasa nadhani uko katika hali shwari, ijapokuwa kidogo pia ukilinganisha na uwezo wa bara la Afrika na wenzetu kutoka Europa, kidogo wale wa Europa standard yao iko juu kidogo kushinda yetu hapa Afrika, lakini kwa sababu pia Afrika hatujakuwa na mashindano mengi, kwa hivyo kwamba tukiwa tunaweza andaa mashindano mengi hapa Afrika tutakuwa na ushindani mzuri na itafanya standard za ndondi hapa Afrika ziweze kuinuka na tuwe tunaweza toa ushindani kwa wenzetu kutoka bara Afrika na pia wale pengine bara Amerika, kitu kwa sababu wakati tunaenda kama mashindano ya dunia ama katika mashindano ya Olimpiki, wao ndio tunatarajia kwamba watatupatia ushindani mkali
Ndio. Ndio. Na Shukari inajaribu kuangalia swala la officiating katika kuamua haya mapigano, limekuwa likiwasumbua sana mkienda mashindano ya kimataifa.
kabisa.
Labda mara hii likoje?
Kidogo huwa kuna tatizo, na tatizo hilo bado ukiangalia hata katika mashindano ambayo yamefanyika, ukiwa wakati unacheza na mpinzani ambaye anatoka hizo nchi za Europa ambayo rangi yake ni tofauti na yako, kuna wakati mwingine unaona ni kama wanapendelea sana wale wenzetu ambao wanatoka Europa.
Ndio. Ndio.
So unapata inabidi kama wewe ni Mwafrika lazima ujitume sana na uweze kupigana sana ndio uweze kupata ushindi. Katika mashindano ambayo tulienda World Championship ambayo ilikuwa Dubai, kidogo tena unapata kuna tatizo ambalo linajitokeza, kwa sababu unaona kama kwa mfano kwa bout ambayo Boniface Mugunde alikuwa anacheza na bondia kutoka Azerbaijan, na ni bondia ambaye ana uzoefu mkubwa kwa sababu ni bondia ambaye ameweza kupata nishani katika mashindano ya Olimpiki na katika mashindano ya dunia.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna raundi ya tatu ambayo majaji wote walipatia Mugunde, lakini kuna mmoja Mwafrika hakumpatia hiyo, akakuwa Boniface ameshinda raundi ya tatu kwa 4-1, na hii 1 ni Mwafrika kutoka Zimbabwe ambaye hakumpa, na ila ni wazi inaonekana yule bondia kutoka Azerbaijan alipoteza kwa Mugunde, lakini hiyo 4-1 unaona sasa huyu ni mwenzetu ambaye kwa sababu Mwafrika mwenzetu ndio anatunyanyasa, na nadhani ndio kitu ambayo wanatumia kujipendekeza huko, waonekane ya kwamba wana uwezo wa kuweza kuofficiate katika kiwango hicho, lakini kidogo unaona kwetu haileti shangwe, kwa sababu ikiwa mmoja mwenzetu ambaye pengine tunadhania angeweza kutusaidia anaenda pale akifanya officiating yake, tunaona ndivyo sivyo.
Yeye ndiye hakumpa. Sasa kwa nini? Ndio. Yaani hata Mwafrika mwenzetu atunyanyase pia. Ndio. Ndio wapate kazi. Ndio. Si haki.
Halafu tatizo lingine ni kwamba au referee and judges ambao wana officiate katika mashindano makubwa kama yale ni wachache sana ambao wanatoka Afrika. Kama mashindano ambayo tulikuwa ya dunia, nadhani walikuwa wanne peke yake ndio walikuwa na referee and judges, na wengi walikuwa ni kutoka North Africa, kwa sababu kuna huo mmoja ambaye anatoka Zimbabwe, alafu wengine anatoka Morocco, Tunisia na Misri.
Ndio.
So wakati mwingine inaleta tatizo na pia kuna jambo ambalo niliweza kuliona katika mashindano hayo ambayo alinishangaza sana, kwa sababu kuna bout ambayo ilikuwa ni ya Muisraeli, alikuwa anacheza na bondia kutoka nadhani Uzbekistan, na kukawa kuna judge mmoja ambaye anatoka Saudi Arabia akasema hawezi officiate kwa game ya Muisraeli.
Ndio.
Sasa ile wakati majaji wamekaa pale, sasa mabondia wanapanda kwenye ulingo, sasa jaji akasema yeye hachezi.
Ndio.
Sasa ikabidi sasa wale official ambao wanapanga wale judges waende wakatafute mwingine wa kureplace.
Akajitoa.
Alafu sasa wajua sasa ni live.
Ndio.
Sasa mnashindwa ni kwa nini bout imesema bout haianzi na watu wako juu. Baadaye tunaambiwa kwamba yule judge, kwanza hiyo bout ilikuwa ina Mkenya. Ilikuwa ni Mkenya anacheza na Mwisraeli.
Sasa imecheleweshwa hiyo.
Bout imecheleweshwa, tunashindwa ni vipi? Sasa mimi baadaye ndio macoach Musa ananiambia hapa judge mmoja alisema yeye hawezi officiate game ambayo iko na Muisraeli.
Iko na Mwisraeli.
Nadhani kwa sababu ya shida ya kisiasa ya Israeli na Palestine.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ilikuwa jambo ambalo la kushtua ambao mimi sijailiona kwa wakati mwingine.
Amelibeba hadi kwa michezo, na michezo inaunganisha watu.
Na alisema kweli na akasimama na msimamo wake na akasema hawezi officiate na ikabidi aondolewe.
Tugusie suala la Olimpiki ambayo inakuja. Labda mara hii unaiona wapi nafasi ya Kenya, mbali na kwamba kina Nick Komando wameondoka, Shafi Bakari Saindo labda tegemea upande wa wanaume pale, na kuna wengine chipukizi wanaokuja, na Liza Diego mara hii nimemuona pia ananoa vipaji.
Nadhani kidogo hatuna uhakika kwa sasa kwa sababu World Boxing ndio ambao nimekuambia kwamba watakuwa wanasimamia mashindano ya ndondi katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 2028 ambayo itafanyika Los Angeles kule Marekani.
Ndio.
Hatujajua qualifying process itakuwa vipi na zile quotas ambazo huwa wanapeana zitakuwa vipi, kwa sababu kipindi kilichopita mashindano ya Olimpiki ya Paris hazikuwa nzuri sana, kwa sababu idadi ya mabondia ambao walikuwa wanateuliwa kwenda kuwakilisha Afrika katika mashindano hayo Olimpiki ilikuwa ni finyu sana. Unaona kwamba katika upande wa wanaume katika kila uzani ni 7, na katika kila uzani alikuwa anataka mtu mmoja peke yake.
Ni ngumu.
So unapata Afrika ambayo iko na mataifa 54 wanatarajiwa kutoa mabondia 7 peke yake kwenda kuwakilisha kontinenti nzima katika mashindano kama hayo.
Kama ambapo Afrika imenyanyaswa kidogo
Si kidogo, ni kubwa kubwa, imenyanyaswa sana.
sana.
Kwa hiyo pengine naweza pendekeza pengine kama itawezekana wale ambao wanasimamia mchezo huo wakaweza kuangalia namna ambavyo pengine zile quota ambazo wanapeana kwa mabondia kuweza kufuzu zikaweza kuongezwa kidogo, hivi kwamba tuwe na pengine kwa kila uzani tuwe mabondia wawili ama watatu, kwa sababu mashindano ya hapo mbeleni yale ya Tokyo ilikuwa ni kila uzani mabondia 3, lakini sasa baadaye ikabadilika, sasa ikakuwa mmoja na mmoja kwa idadi ya mabondia ambao kwa katika bara la Afrika nadhani ni finyu sana.
Afadhali hiyo.
Kwa hivyo ingekuwa vizuri kama idadi hiyo pengine wale wakati wanaweka mikakati ya jinsi ambavyo mashindano ya kufuzu yatafanyika, nafasi zile zikaweza kuongezwa kidogo, ndio mabondia zaidi wakaweza kupata nafasi. Unajua mbeleni kama wakati Robert Wangila akipata nishani ya dhahabu mwaka 1988 kule Seoul. Wakati huo Kenya kama taifa alikuwa anapeleka mabondia wako 14. Wakati huo weights zilikuwa 12.
Aha. Ndio.
So unatuma full team ya 12 mnaenda katika mashindano ya Olimpiki. Lakini unaona baada ya hapo ndio mambo ya qualifying ikaanza, ambayo ilianza na mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1992 kule Barcelona, ndio qualifying zilianza.
Wakabadilisha sana.
Na kutoka hapo imekuwa idadi hiyo inaenda ikipungua tu polepole hadi sasa imefika pahali ambapo wanasema Afrika kwa kila uzani bondia mmoja.
Ndio.
Na kwa hivyo sasa naweza sema kwa sasa, na kwa sababu kumekuwa na shida ya uongozi kwa IBA kwa muda, kwa sababu wale katika mashindano mawili ya Olimpiki ambao wamepita, ndondi imesimamiwa na wale maafisa kutoka kwa IOC Task Force.
IOC. Ndio.
Kwa hiyo sasa itakuwa ni vizuri kwa sababu sasa kuna shirikisho ambalo limepewa jukumu hilo. Natumai ya kwamba wataweza kujituma na wakaweka mikakati mizuri ya kuona ya kwamba bara la Afrika pia linapata nafasi nzuri ya wawakilishi katika mashindano hayo, kwa sababu mabondia ukiwa finyu kidogo inafanya ushindani ya hizo nafasi chache ambazo wanatupatia unakuwa ni mkali sana, na ikiwa pengine nafasi zinapewa ni hizo 7 peke yake kwa bara nzima, basi unaona ni kazi ngumu sana, kwa sababu kuna mataifa mengi ambayo yana mabondia wazuri na kuzipata hizo nafasi haitakuwa rahisi, itakuwa kazi ya ziada.
Kazi ya ziada.
Na lakini matumaini yako kwa vijana ambao wanatokea ambao ni chipukizi, tunaamini ya kwamba kuna uwezo wa kuweza kufuzu katika mashindano ya haya Olimpiki. Na mara ya kwanza kwa historia ambayo mashindano ya Paris ambayo ilifanyika, Kenya hatukuwa na wakilishi katika mchezo wa ndondi, lakini naamini ya kwamba katika mashindano ambayo yanakuja tutajizatiti kabisa tuone ya kwamba tunakuwa na wakilishi katika mashindano hayo.
Chini ya dakika 2 ndo tukihitimisha Sugar Ray. Ndondi mashinani tayari umesema imeleta matunda yanaonekana. Labda mwaka huu bado mambo?
Mwaka huu pia nadhani bado mambo yatazidi kujipa kwa sababu mfumo huo jinsi tunavyoona ni kwamba katika mashindano kama haya ya novices na hata Nairobi nilishuhudia walikuwa na zaidi ya mabondia 160, na hiyo ni Nairobi peke yake.
Na unaona sasa taifa, unaona inakuwa kidogo ushindani unakuwa ni mzito, na bado tunaendelea na mashindano mengi, hata kama ligi ya taifa itakuwa inaendelea.
Mtakuwa na kazi ngumu.
Ligi ya kwanza, mkondo wa kwanza tutaupiga mwezi wa 4, no, mwezi wa 5, na mkondo wa kwanza tutapiga Nakuru. Tukitoka Nakuru tuelekea Mombasa mwezi wa 7. Mwezi wa 8 tunaelekea eneo ambalo nafanya kazi, Vihiga County.
Vega. Ndio.
Itaandaa mkondo wa 3. Alafu mkondo wa 4 utafanyika mwezi wa 11 ambao utakuwa Kisumu County. Alafu mkondo wa mwisho tunapeleka Laikipia County, eneo la Nanyuki. Itakuwa ni Disemba tarehe 3 hadi tarehe 5 ndio tutakuwa tunakamilisha mkondo wetu kuendeleza kueneza injili ya ndondi mashinani, na naamini ya kwamba viwango vitazidi kuongezeka na maarifa ya mabondia itazidi kuongezeka, na kwa jumla nia ya BFK ni kuona ya kwamba tunainua viwango vya mabondia wetu hivi kwamba wakienda katika mashindano ya kimataifa wanatoa ushindani kweli kweli, na tunaweza kuwa na uhakika ya kwamba tukienda katika mashindano makubwa tuna uwezo wa kurudi na nyumbani na nishani nyingi, na haswa zile za dhahabu, fedha. Shaba kidogo itambuliki sana, lakini bado ukipata shaba ni bora kuliko kukosa kupata medali.
Ni afadhali. Ndio.
Kwa hivyo naamini ya kwamba uwezo tuko nao, mabondia tuko nao wengi, lakini kidogo lazima makocha pia wakaweza kujituma zaidi, tuone ya kwamba standard zile ambazo mabondia wetu wako nazo ni za hali ya kimataifa. Kidogo kama BFK pia tunajivunia kwamba wakati tulipofanya mashindano haya ambayo tulikuwa nayo pale Kasarani, tulifanya pia course ambayo ya referee and judges, na ni jambo la kujivunia sana ya kwamba kwa mara ya kwanza tumepata referee dada ambaye amepata star 3, anaitwa Leila Eid.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa kama BFK tulipata referee wawili, mmoja anaitwa Edward Kibunja, yeye amepata star 3 pia. Kwa hivyo kwa star 3 saa hii nadhani tuko na star 3 watano, na tukiingia hatukuwa na yeyote.
Idadi nzuri hiyo.
So nadhani kidogo, na unajua star 3 umefika kuofficiate hadi Olympic. Kwa hivyo nadhani kama BFK tunafanya kazi ya ziada kuona ya kwamba tunainua viwango vya wale ambao officials na pamoja na wachezaji, na naamini ya kwamba kwenda mbele tutazidi kuinua hali ya mchezo na turudishe pale ambapo ulikuwa, kwa sababu hapo mbeleni tulikuwa magwiji, tulikuwa tunawika Afrika na duniani kote, na naamini ya kwamba tuna uwezo wa kurudi hapo tulipokuwa, kwa sababu kazi ambayo tumeweza kuifanya ya ndondi mashinani, kuinua viwango, na kila mara wakati vijana wanafunga shule tunahakikisha ya kwamba tunafanya mashindano.
Ndio, na dunia.
Nadhani inafanya kuwa na msisimko wa watu kuchukua mchezo wa ndondi. Kidogo naona pia kuna wengine wenzetu pia katika upande wa professional pia wanajikaza kweli kweli, japokuwa naona wanaiba mabondia wetu ambao tuko nao kwa amateur, wanapeleka professional, lakini
Wanapeleka professional kabisa. Wakiwa chini ya Ndolo.
nasema ni sawa tu, acha vijana waweze kujitafutia riziki.
Ni kweli.
So kwetu nadhani tunafanya kazi ya kuona ya kwamba tunainua hali ya mchezo, na tunaamini ya kwamba tunao uwezo wa kuweza kuletea taifa sifa kochokocho wakati tunapoenda katika mashindano ya kimataifa.
Asante sana Sugar Ray Duncan Kuria kwa kufanikisha Mikiki Mikiki. Hapa ni nyumbani, ni maskani kweli kweli. Tupige hii shughuli tena siku nyingine.
Nashukuru sana na kila laheri wewe na Arsenal yako.
Ndio.
Matumaini yapo, lakini ni miaka mingi ambayo hamjapata ushindi, lakini naomba kama sidhani mtapata makombe mane, nadhani
Ndio. Lakini mojawapo ya hayo manne kutakuwa na kimoja.
labda Carabao.
Mungu atangulie.
Na City ni wazito, lakini ingekuwa vizuri kama mtaweza pata ligi Champions League, na itaona italeta shida, lakini na mjikaze.
Ndio. Tujikaze tu. Itakuwa raha zaidi. Huyo ni shabiki shakiki wa Manchester United. Huyo anasema Michael Carrick anafanya mambo makubwa na huenda ukaingia ligi ya mabingwa Ulaya na hata kupigania taji msimu ujao. Sio huu hapana. Sasa nataka niende.